Radio Jambo Patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Asante sana. Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki kama anasema patanisho. Hello Gidi na Ghost, mimi naitwa Anthony Kuloba ambaye ana miaka 26 na anasema kwa sasa ako hapo Kiambu kikazi. Anasema naomba mnipatanisha na mpenzi wangu ambaye anaitwa Fiona, na anasema tumekuwa kwa uhusiano na tulikuwa tunapanga kuoana huu mwaka, na anasema tulikosana last week wakati alikuja kunitembelea hapa katikati maeneo yangu ya kazi. Na akaniambia aniambii nilimkosea wapi ama shida ilikuwa gani, hata ameniblock kwa mitandao zote. Ningependa kujua msimamo wake. Okay, huyu ameblokiwa mpaka Instagram. Haya, kwa hivyo nampigia Anthony. Anthony anaomba ushike simu yetu mahali ulipo ili tusikie
Followed by the pound key.
masaibu yako na tuone vile tutaweza kusaidia katika kitengo cha patanisho.
Thank you.
Kwa hivyo naomba tafadhali uweze kushika simu yetu, tuambie nini ilitokea na tuone vile tutakusaidia asubuhi ya leo.
Yes, hello Mr. Gidi na Ghost.
Ye, habari gani?
Salama sana, mko aje?
Ehe, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako.
Ni mpenzi.
Tueleze nini ilitokea ndugu yangu, eh? Uko patanisho?
Sasa shida ilikuwa ni alikuja kunitembelea last week.
Ehe.
Ila alifika huku tukakaa na yeye, kafika masaa ya jioni pia yeye akarudi kazini. Sasa ilipofika Friday nikampigia simu. Akaniambia ati mbona siku hizi kama unanichiti. Nikamwambia hapana. Nikamuuliza sasa kusema hivyo anamaanisha? Akaniambia hapana, ati mimi nimekushuku tu kama unanichiti. Sasa kitu yenye mimi nifanya nikamwambia sasa wewe mtu mzima, uamuzi ni wako. Sasa unaonaje? Vile nilisema tu hivyo na akakata simu. Kupika tena ananiambia simu pise, simu pise. Mpaka wa leo.
Na huyu mwanadada mmekaa naye kwa uhusiano kwa muda gani?
Tuliingia kwa mahusiano mwezi wa 9 last year.
Last year.
Tuliingia mwezi wa 9 last year. Sasa tuliingia tulikuwa tunapanga kuona na yeye.
Mlikuwa mmepanga kuoana.
Sasa ila ni block nikashinda, sasa nitafanyaje? Ndio maana nikasema hapana, wacha nipitie kwa Radio Jambo nione kama mtaweza nisaidia hapo.
Na umejaribu kumtafuta ama kumpigia ama kuongea na watu karibu, watu wa karibu ambao wako karibu naye?
Nimejaribu kumpigia kwa private na ashiki simu zangu. Nikafungua akaunti nyingine WhatsApp pia hataki. Nikimtumia message ananiacha tu kwa blue tick.
Kwa hivyo ungependa kujua msimamo wake?
Ningependa tu kujua msimamo yake.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunamtafuta baada ya dakika kama 2-3 hivi ili muweze kupatana.
Thank you.
Aha. Okay, kwa hivyo hello Masi.
Yes.
Masi, habari ya asubuhi?
Mzuri.
Uko mahali unaweza ongea?
Eh.
Sasa Masi, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo, eh? Kuna huyu jamaa anaitwa Anthony, anasema umepotelea hata simu zake haushiki jamani. Alikukosea?
Ati nani?
Huyu jamaa anaitwa Anthony, unamjua? Unamjua, eh?
Mhm.
Sasa msimamo wako ni gani? Kuna vile unaweza rudi ama huyu jamaa alishakukosea hutaki mambo yake tena?
Naongea na nani?
Unaongea na Gidi wa Radio Gidi na Ghost, ama unataka kusikia kicheko ya Ghost ndio ujue ni Gidi na Ghost asubuhi? Masi. Masi, Masi unanisikia? Masi zungumza tafadhali.
Hello? Masi ni kama amini anapigiwa hapa. Okay. Bwana nani Anthony?
Yes.
Hiyo ndio sauti ya Masi.
Ni yeye.
Haya, shikilia hapo kidogo ni mtafute tena. Je, kwa nini Masi?
Please enter your password followed by the pound key.
Ni Masi amekata simu. Masi, ambia tu jamaa msimamo wako.
Thank you.
Labda alikukosea, hutaki mambo yake tena. Unamwambia, unajua hapa patanisho tunaweka kila kitu wazi. Hapa hakuna kufichana. Kama alikukosea, unamwambia sitaki mambo yako na unasonga mbele. Wacha tumtafute tena. Hello? Hello, Masi. Masi amekata simu tena.
Yeah.
Masi amekata simu. Sijui kama huyu jamaa alimkosea ama
Please enter your password followed by the pound key.
hataki kuongea hewani ama namna gani. Kwa hivyo wacha nijaribu mara ya mwisho.
Thank you.
Ikiwa hatataka kuongea itabidi tukubali. Masi.
Niko busy.
Oh, uko busy, uko kazi eh? Ah, okay. Kwa hivyo tuambie huyu jamaa namna gani ili tukuache uendelee na kazi. Tumwambie namna gani?
Yeye ameambia aje?
Yeye anatuambia ati kuna vile mlikosana na aelewi, na nasema mlikuwa mmepanga sijui kuoana. Kwa hivyo anasema aelewi, sasa msimamo wako ni gani? Na umemblock pia.
Tulikosana. Alimwambia tulikosana aje?
Okay, labda tuele we bwana Anthony.
Yes, Mr. Gidi.
Hebu sema haraka haraka kwa sababu Masi yako kazini. Mwambie kile unataka kumwambia. Yuko kazini na tunamharibia time. Mwambie kile unataka kumwambia tafadhali.
Yes, Masi. Fiona?
Andani.
Yes, mambo?
Andani.
Yes.
Wako.
Sasa mbona unanicheka? Na ujue kama uko kwa online.
Anthony.
Yes.
Tafadhali wacha mchezo ndugu yangu bana.
Mr. Gidi sio mchezo, yeye ndio nimeona kama analeta mchezo.
Unajua nilikusoma mbali sana.
Masi.
Nilikusoma mbali sana hata vile ulikuwa unaongea. Tafadhali eh? Kuwa serious. Kama ni mpenzi wako mtafute, kama bado mnachezana muende mcheze mbali, msilete hapa kwa patanisho tafadhali eh?
Mr. Gidi sio mchezo eh.
Ni mchezo.
Sasa mbona yeye ananicheka tu, sijui kama amekata simu.
Anakucheka kwa sababu mnacheza. Umeleta jokes hapa ndugu yangu. Kwa hivyo mimi nakuomba tafadhali, kama ni mpenzi wako enda mtafute na ujue vile mnapatana, lakini mambo ya kuleta mchezo hapa uachane nayo ndugu yangu, sawa?
Sasa Mr. Gidi sio mchezo, sasa ameniblock kila mahali, ndio maana nikasema acha nipitie kwa kina Gidi na Ghost.
Kwa hivyo ndio maana nikuambia enda mtafutane pale nje na mchekecheke tafadhali, sawa?
Mr. Gidi sio mchezo hapo bwana.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Asante sana. These are jokers. Wale wataka kusikika kwa radio na Masi.
Kwa radio.
Unasikia basi vile anacheka.
Yes.
Ati umenipeleka. Bure kabisa. Producer, angalia ama jokers bwana. Hao wanapendana, watapatana hapo nje. Kwa hivyo hiyo tumalizie hapo na tusonge mbele na mambo mengine.
Radio Jambo Patanisho. Radio Jambo Patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Tunaingia rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye anasema halo Radio Jambo. Ja kidogo anasema halo Radio Jambo. Mimi ni Nelson Mbwaka ambaye ana miaka 35 na anasema naomba unipatanishe na mke wangu anaitwa Phyllis, ana miaka 32. Tumekuwa kwa ndoa for 14 years na tuko na mtoto mmoja ako grade 7. Na anasema hii ndoa yetu imekuwa na shida kutoka mwaka wa 2014 hadi wa leo. Yeye huwa anakuja then anaenda. Hata Disemba alikuwa hapa then tena akaenda. But mimi ndio nakaa na mtoto na akanipatia namba ya mke wake. Okay, lakini jamaa hajatueleza kwa nini anakuja akienda, kwa nini anakuja akienda. Huenda Wewe ndio unamkosea ama hiyo ndio tabia yake ama namna gani? Kwa hivyo ningependa Nelson uweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia hii mambo yako na tuone vile tunakupatanisha hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Bwana Nelson tafadhali shika simu yetu ili tuzungumze ili muweze kupatana na mke wako. Kwani Nelson ako mbali na simu? Nelson, karibia simu. Aiya. Unajua ukituma patanisho, producer huwa anakuambia kaa ready,
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa sababu radio huwa ingoji jamani, radio inasonga, masaa yanasonga.
Thank you.
Kwa hivyo ukituchelewesha huenda tukaenda hasara ya patanisho. Kwa hivyo naomba Nelson tafadhali, shika simu yetu ili tukupatanishe tafadhali. Na producer ka standby ikiwa Nelson labda ameingiza baridi hataki kupatanishwa tena, turuke kwa nyingine. Kwa hivyo utatupatia mwelekeo kwa sababu ya muda, hatutaki kukungojea ngojea mtu mmoja ambaye hapatikani.
Hello.
We Nelson, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Tunataka kukupatanisha lakini ushiki simu yetu jamani, umekawia sana.
Nimeiweka silent kwa sababu. Yeah.
Umeweka silent na umetuma ujumbe wa patanisho. Anyway, ni sawa. Hebu tuambie nini ilitokea hii kesi yako, unasema namna gani?
Yeah. Hii kesi yangu, hii bibi yangu Phyllis huyu tumekaa naye. Tumezaa naye mtoto mmoja kijana. Tumekuwa naye 2012.
Kutoka 2012.
Yeah. Tumeachana 2014. Lakini hatujaachana. Kwa ndoa tumekaa naye miaka 2, Simbo.
Eti?
Kwa ndoa tumekaa naye miaka 2. Huwa anakuja na anaenda, huwa anakuja na anaenda. Na sielewi shida nini, huwa hasemi.
Ai, sikuelewi. Anakuja akienda yani anaondoka tu kwa ati ameenda,
Anaondoka tu, akikuja mwezi mmoja hivi tena anatoweka hivyo tu.
na akiondoka anakuambia anaenda wapi?
Amekuanga Nairobi. Alikuwa amezoea maisha ya Nairobi. Kwa sababu hapo hata Disemba hii tumekuwa hata tumekaa naye mwezi mmoja tangu Disemba, tumekula naye jana tena ametoka.
Kwa hivyo wakati anaondoka nyumbani huwa anakuambia labda anaenda kuona mtu ama anaenda kazi ama anaenda kwetu ama namna gani? Sielewi.
Yeye anashtukanga tu ako tu sawa. Akituka tu anasema anaenda, inakuwa tu anaenda, anaenda. Na inakuwa tu ni hivyo. Shida asemi.
Anaamka tu, anaamka tu anasema anaenda.
Yeah. Yeah.
Na akirudi pia anarudi tu, unashtukia tu amerudi.
Hata huwa ananiambia anarudi, nashtukianga tu ndio huyo asharudi.
Wewe unashtukia tu kuna mtu
Kuongea kwa simu tunaongea tu vizuri tu.
Unashtukia tu kuna mtu anagonga gonga vyombo hapo kwa nyumba, unashangaa huyu nani amerudi ama hajarudi.
Si ndio? Mimi nashtukianga tu ndio huyu. Hivyo tu.
Na aumuulize hata maswali, ulikuwa wapi na kwa nini umerudi?
Ukimuuliza anajam, nitakorofishana naye.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Ako kwao Kakamega.
Ako nyumbani kwao.
Yeah.
Ukimpigia simu anasema nini?
Niambia tu nitakuja, nitakuja, nitakuja tu nitakuja. Sina shida. Yeah.
Kwa hivyo vile umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Mnisaidia, mjaribu kumuuliza shida inaweza kuwa inatokea wapi. Angalia sasa mimi mwenyewe nijue shida iko wapi.
Na haujakuwa ukimkosea wakati wote ambapo anaondoka,
Hata sijai mchapa, sijai mkuza, hivyo tu.
yeye anaamka tu na anaenda zake.
Hata nikienda huko kwao nikimuita niko mahali fulani, naenda huko tunaongea tuko tu sawa.
Na umemuoa ukalipa mahari ama tu ni kujuana tu?
Mahari sijapeleka bado.
Hujapeleka mahari bado.
Yeah.
Uende ikawa labda hii ni njia ambayo anajaribu kuonesha kwamba uende kwao ulipe mahari, ndugu yangu.
Na inafaa kae chini aniambie, iko hivi na hivi na hivi, na tukae akili, tuweke akili pamoja na tuseme Iko hivi na hivi, nataka kutoweka tu bila kusema shida iko wapi.
Lakini we ndio mwanamme, we ndio mwanamme, we ndio unafaa kuamua hizi vitu.
Ndio shida tu.
We ndio unafaa kukaa chini, wewe kama mwanamme unasema huyu mrembo nimekaa naye miaka 14 na sijaenda kwao, wacha nipange mikakati niende kwao.
Si ndio? Nakuelewa.
Kwa hivyo sio yeye anakuamulia, ni wewe unaamua kama mwanamume. Kwa sababu najaribu kujiuliza itakuwaje mwanamke amekaa alafu anashtuka tu siku moja ameamka anaenda tena kurudi anarudi kama mwizi.
Hivyo tu.
Anyway, hebu shikilia hapo nimtafute ili nione kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Wacha tumtafute. Amesema ni nani? Phyllis, eh?
Phyllis.
Wacha tumtafute Phyllis, tumtafute Phyllis, eh?
Please enter your password followed by the pound key.
Naomba Phyllis tafadhali shika simu yetu ili tuzungumze na tuone kama mtaweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Phyllis tafadhali, shika simu yetu muweze kupatana. Hello, hello Phyllis, habari gani?
Hello. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupigia kutoka Radio Jambo. Si wewe unasikiza Radio Jambo?
Eh.
Sasa Phyllis, eh?
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Eh.
na anasema kuna vile mko pamoja lakini huwa unaondoka ukirudi unaondoka ukirudi. Sasa anatuambia, anatuuliza tumsaidie, tukufikie ili umwambie ni nini huwa inatokea. Aya, Phyllis amekata simu.
Ah, seriously.
Phyllis ashakata simu ndugu yangu bwana. We Nelson,
Yeah.
hiyo ni sauti ya Phyllis, eh?
Eh, ni yake.
Amesikia tu na nimeanza kueleza kakata simu.
Jaribu kwa tena anaweza shika labda ilikatika.
Unafikiri hiyo ni kukatika kweli ama amekata?
Mm.
Eh? Na wacha nikuulize Nelson, haujawahi shuku kama huenda Phyllis ako na familia nyingine kule?
Jaribu kujaribu. Hana.
Umefanya uchunguzi wako?
Eh.
Hana familia nyingine.
Hana.
Haya, shikilia nimpigie tena. Simu yake imekatika ama amekata,
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo
Thank you.
Phyllis amekata simu kabla tuendelee. Hivyo tunamtafuta tena. Phyllis. Hello? Phyllis, zungumza, ongea. Hello, Phyllis. Phyllis amekata simu tena. Huenda ikawa Phyllis anashangaa. Wacha nijaribu tena. Phyllis, usiogope.
Please enter your password followed by the pound key.
Usiogope kuongea nasi. Sisi hatuna ubaya wote. Huyu jamaa angependa tu kujua msimamo wako.
Thank you.
Kama mko pamoja ama ni kwa sababu hajalipa mahari ama unamchezea ama umeamua kumwacha, tuambie ili jamaa aweze kuridhika. Sitachoka, wacha nimpigie tena kwa sababu lengo la patanisho ni waliokosana waweze kupatana na waweze kuelewana. Kwa hivyo najaribu tena kumpata Phyllis. Huende kawa Phyllis hataki kuzungumza. Huende kawa Phyllis hataki kuzungumza. Nelson, Tumejaribu tena kumpigia Phyllis lakini ni kama hataki kuongea.
Yeah. Ashiki.
Kuna wakati ameshika lakini nasikia tu mtu anagonga gonga vitu hapo kando, haongei, akakata. Sasa nimejaribu kumpigia tena hajashika.
Sasa mimi sijielewi.
Hauelewi.
Sijielewi.
Sasa unajua shida inatokea ndugu yangu, wewe hujaenda kwa kina Phyllis, si ndio?
Huwa naenda.
Huwa unaenda kufanya nini?
Nikiwa na kitu nawapelekea hivyo, lakini mambo tuna mahari, labda tu venye umesema mambo na mahari tu hiyo tu.
Unashuku wewe pia unashuku kwamba huenda ni mambo na mahari.
Inaweza kuwa ni hiyo labda.
Lakini mbona usimkalishe chini?
Lakini kwa huwa naenda.
Na ukienda unampata huko.
Nikienda nimwambia nakuja, ananiambia kuja utanipata tu. Na naenda tu na nampata hako tu.
Unampata kutua pale nyumbani.
Yeah.
Basi uende kawa ni mambo ya mahari, hujamtambua rasmi.
Sasa venye amekuwa Nairobi akitoka alikuwa anakuja tu.
Ati?
Anakuja anaenda tu hivyo. Lakini kwa sasa alitoka huko. Akija akasema tena Januari anafikiria kurudi kujua maisha ya reserve, amezoea pesa, vitu kama hizo.
Oh, unashuku pia.
Namwambia tulia, mimi pesa ninapata kidogo hivi kufungulia biashara ya biashara. Venye nasema umezoea pesa.
Okay.
Hajielewi.
Kwa hivyo unashuku pia huyu mke wako amezoea pesa, anapenda pesa.
Hata huwa ananiambia pia hawezi kaa bila pesa.
Oh.
Namwambia basi tulia, tunafanya kazi eh. Nikufungulia biashara yenye watu mwenyewe unaweza shikaga pesa yako, pesa yako tegemea pesa yangu. Bado anatoweka tu hivyo tu. Atalala tu amshika naye vizuri, lakini anashtuka tu pap. Unasikia naenda nyumbani. Mwisho na inakuwa ni hivyo na anachomoka anaenda.
Okay, na unasema amekuambia wazi kwamba yeye anapenda pesa.
Hawezi kaa bila pesa.
Hawezi kaa bila pesa. Yaani anasema hawezi kaa bila pesa.
We?
Na akiondoka kule anaenda kufanya kazi ama kukaa tu pale nyumbani?
Unajua huku watu wanaundanga hizi nini majiko ya kupikia hii. Alafu unajua huo kwa anapika pombe na huku nyumbani ni rahisi kupata apike pombe nyumbani, ndio shida tu.
Kwa hivyo akiondoka anaenda kwao kupika pombe.
Ya.
Okay. Ndio maana anasema yeye hawezi kaa bila pesa.
Ndio huku mshia naye hawezi kubali apike pombe.
Huko kwenyu hawezi kubaliwa kupika pombe.
Ya.
Okay, na kama umejua haya yote ndugu yangu, mbona msiende kwao ukae chini muongee na uone uamuzi ambao mtakuwa mnaamua nyinyi kama familia, kwa sababu wewe unasema unaenda tu kwao unawapatia kitu, kesho unarudi. Mbona usiende ukae nao na muongee kama familia ili uweze kujua mwelekeo wa maisha yenu?
Mimi nilimjaribu hivi kupika pombe sio shida. Anaweza kuwa na mix sio mbali. Anamixia huko anakuja ikiwa tayari anarudi kaenda anapika na anarudi hivyo na niingiza pesa yake, mimi haelewi bado.
Kwa hivyo wewe uko tayari kumkubali? Na hii pombe ni pombe haramu ama pombe ambayo inakubalika?
Inakubalika.
Eti haramu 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 tu hii.
Nelson, pombe haramu nayo itakuwa shida bwana.
Hey. Hey. Eh?
Hiyo hata hapa Radio Jambo tutapigiwa simu na DCI, ambaye nipatie namba huyo kijana ambaye anasema atakubali mke wake apike pombe haramu. Hiyo haikubaliki ndugu yangu bana. Eh? Kwa hivyo hiyo nao ni ukiukaji wa sheria. Hiyo lazima ujue. Unaweza mtafutia biashara nyingine, hata kama ni kufungua duka kidogo hapo, ama labda kuchukua vitu kutoka kwa soko kuja kuuza. Unaelewa? Biashara halali, lakini sio ya pombe haramu.
Ndio.
Hiyo ikubalike ndugu yangu.
Nimejaribu. Hey.
Yaani kwa vile hatujaweza kumpata na hajaweza kuzungumza, wacha tupatie wanajambo waweze kutoa ushauri, eh?
Ndio.
Na ikiwa labda ameweka redio na kusikiza, hebu mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie mama nani ama nani ni hivi na hivi na hivi. Mwambie.
Mama Ibwaka, unajua unasikiza Radio Jambo sasa hivi. Mimi bado nakupenda. Kuja tukae chini. Tulinde huyu mtoto huyu. Sasa hii mahali penye yako hapa Anahitaji tusaidiane. Mimi bado nakupenda. Asante.
Okay. Asante sana ndugu yangu Bwana Nelson, na pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia.